Itanimaliza, akapona. Au yawezekana una homa ukatangaza una homa mpaka homa ikapona. Anayegua augua lazima aende wapi? Akajitibu. Lazima tufanye fikra ya kutibu ugonjwa huu, lazima tufanye fikra. Jamani, sisi tuangalia vitu ambavyo ni tafiha, vitu duni kabisa. Tunataka kurekebisha hivi siasa yetu sijui nini. Mimi mambo mengine ataona wazimu. Sisi lazima tuwe hivi, tuwe na jamani, tukawa na viongozi elfu lakini hawana imani mzuri, tutateseka. Manake hakuna uchungu kuumizwa na kitu chako. Jamaa alienda kukata mti, alipopiga shoka la kwanza ule mti ukalia sana, mpaka jamaa akauuliza ule mti, umeumia? Akasema sijaumia. Kwa nini? Asema naumizwa na huo mpini wa shoka, manake sehemu yangu, naumizwa na mtu wangu. Ule mpini wa shoka ni wa nini? Ni wa mti. Sasa sema kinachoniumiza si hilo shoka, iko chuma, ni huo mti, kwamba unashindikiza shoka kufanya nini? Sisi tuwe na viongozi hata wa aina gani, kama hawana dini mzuri watazidi kutumaliza, hawatotufikiria, hawatotuzingatia. Kwani nani aliiambia hizi kaunti kwamba pesa za kaunti haziwezi kusimamia madarasa na misikiti? Na sisi tuna nafasi, kaunti ina nafasi na bunge lake laweza kutengeneza mikakati ya kulinda maisha yao, na maisha ya kwanza ni kulinda imani zao. Sisi tuna tatizo, labda madarisi zetu ni duni, hazina walimu nini. Kiwango hiki tutasimamia walimu wa madaris kama vile nursery school hivi, wakiamua itakatazika. Mimi kuna university moja miaka ya nyuma nimeenda kuona kaunti yasimamia watoto 100 kusoma kitu fulani. Wakimaliza hapa tumeshajaza walimu, twataka madaktari, twataka hivi, twataka hivi, wako mbali. Lakini ikiwa hakuna dini hatuwezi kufaidika. Kama twataka mabadiliko, lazima kwanza tuilenge dini, na dini ni kusomwa. Dini si shiar, sio kuonyesha mimi Muislamu na kanzu mzuri kofi. Dini ni kuipenda, na hukipendi kitu kama hukijui. Wake wa kiume nyumbani alikuwa kipenzi, leo umemkatiza mapenzi yote haya, umeyachukua wewe. Hakikisha umelipiza ya mapenzi ya watu wote, wewe umemjazia. Huyu alikuwa akipendwa na babake, sasa leo umemchukua umemwondesha kwa baba, yale mapenzi ya baba mpe wewe. Alikuwa akipendwa na mamake, umemwondosha kwa mama, mpe pasenti ya mama. Alikuwa akiishi vizuri na ndugu zake wakimhurumia, ile huruma mpe wewe. Jamani, wasia huu utasaidia usaidii? Na zipo nyasia kama hizi leo? Na iko time ya kupanga wasia, na waambiwa kuna sijui kuna nini, kuna vugo, kuna pati sijui ya wasichana, mpaka wasichana na pati yao. Sasa apangiwa mambo yule baba, licha kuwa na time ya kukaa na mwanawe kumwelekeza, yeye apambana na madeni tu, aingia kwenye maloni tu, maana kila akipanga harusi haingii, atakuwa na wakati wa kumshauri mke mtoto wake. Mama mmoja wa Kiarabu amsia mtoto wake wa kike, amwambia, binti yangu, lau ilikuwa mtu huolewa kwa sababu hapendwi, wewe hungeolewa kwa sababu hakuna tunayempenda kama wewe hapa nyumbani. Lakini ni katika mpango wa Mungu ameweka Yule aloolewa, alozaliwa na yeye atakana afanye nini? Azae. Kwa hivyo na mpango wa kuzaa ni lazima uolewe, twalikubali hivi. Lakini wasia wangu mmoja, nenda kwa mumeo uwe kijakazi, na yeye kwako atakuwa mtumwa. Maneno tamu si tamu haya? We nenda kwake uwe kijakazi, kwa maana mtii mumewe, mridhishe, na yeye kwako atakuwa nani? Mtumwa. Atakufanyia kazi kila unachotaka atakufanyia. Hivi ndivyo watu walivyozifahamu hizi nyumba, na ndiyo zikabaki kutulea, ambapo twatamani malezi yale yarudi, lakini hayapo, kwa sababu yale yalofanyika kule leo sisi kwetu hakuna tena. Nafasi ya tatu katika sababu zinaofanya hali hii iwe mbaya ni kule kwamba wazazi wenyewe hawana msimamo. Sisi mara nyingi huzungumza vijana waache madawa ya kulevya, lakini wewe umekula miraa kwa miaka 50, watoto wako wote wana damu za miraa kwa Mungu kaa, hawa watakuwa salama kweli? Nakumbuka wakati twasoma digrii ya kwanza tulikuwa tukisoma masala ya tarbia, namna ya kufundisha. Mwaka wa mwisho ule tukapelekwa mashule kwenda kufundisha, na kuna mwalimu amekaa kona kule huwa anakujazia maksi. Sasa mwenzangu mmoja pale Mombasa aliposimama tu kuingia klasini, wale watoto wamemwanza, ya ustadh anta tawilun jidda, sijui nini nini nini. Akamaliza, kuna ile kulieka darasa litulie, akamaliza mbinu, mwisho akasema maul qat la talidu illa alqat. Akatiliwa zero kabisa. Akakasirika, sema yote ama ya marungi hapa, hakuna mtu hapa, maji ya marungi hayazai la nini marungi. Kule mwalimu Yemen kule akamtilia hana kitu, manake hakutumia utaratibu wa kusomesha. Lakini jamani, ni kweli, we baba wala miraa itamwathiri. Wanasema leo madaktari, mvutaji sigara athari yake inafika kwa nani? Kwa mtoto. Sasa leo jamani, miraa hailiwi, mongokaa hailiwi na kina baba, uliwa na baba na mama, huyu atakuwaje? Huliwa mongokaa na baba na mama. Siku moja kama hivi tulikuja kipindi cha kwanza kutoa muhadhara, asubuhi yake tukawa tuna rekodi vipindi vya dakika 5 5 na vijana, tukachagua mahali tukaenda pale Lamu Fort. Jamaa akatuambia pazuri, pako pamekaa na mvuto, kirekodi vipindi. Tukaenda. Tulipoingia ilibidi wale vijana wafanya kazi pale kwanza kufagia bana, kumejaa majani ya mongokaa. Sasa mimi nilikuwa sijashtuka, nikauliza kwani watu huja wakakodisha kuja kula mongokaa? Kaambia hapana, jana kulikuwa na biharusi hapa hall, hawa nkina mama ndio wanapiga vitu. Huu ndio kweli jamani. Sasa ikiwa mzazi mmoja atumia itamwathiri, je, wote wawili kuna salama hapo? Naam. Sasa huyu tukisema vijana mwache miraa, mwache nini, miraa iko ndani ya damu kuanzia azajin janini. Kwa hivyo ni sisi wazazi tuwe kudwa, tuwe vielelezo vyema. Maovu yako na huwezi kuniambia kwamba ati hii si kitu kibaya. Ana atahaddakum, mtumiaji yeyote wa sigara kwa miaka yake 20, mtumiaji wa miraa, mtumiaji wa ile nyingine ile ya kuweka hapa kwenye mdomo kipochi hapo, Ulisikia vipi mdomo uwe kipochi wadhibiti vitu? Eh? Watukua watoa kwenye mfuko watie mfuko wa mdomo. Twajimaliza. Nani alotumia kwa utumiaji wake miaka 20, 30, 40? Nani siku moja alivuta sigara akaanza bismillahirrahmanirrahim? Au akilianza ile bismillah? Hakuna. Kwa sababu akili yakubali si kitu kizuri. Sasa sisi tunataka kukata matawi na mizizi imefanya nini? Imeshika. Kwa hivyo lazima wazazi wabadilike. Lazima wazazi wabadilike, wawe mfano bora katika maisha. Leo katika majumba yetu, baba asaga, mama asaga, mtoto asaga, wataambiana nini hapa? Na majina waitana vibebi. Ushamaliza kabisa, baba aitwa bebi, tena aitwa bebi. No. Ah, bebi wewe, sauti karadi. Na uitikia bebi maskini. Tumeelewana? Sasa kwa mfumo huu nani atamkataza mwenzake? Ile heshima ya mtoto ilikuwa baba akisema jasho linakutoka, au sivyo tulivyokuwa? Na hajasema neno la akiongea tu, wewe uko sijui atasema nini, njoo Muhammad, wewe ushakuwa sijui baba, lakini oh, sijui moto, sijui moto, wewe mwenyewe piga moto, moto, akusikia wapi huyu? Lazima kama twataka mabadiliko sisi tuweze kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta pona, watapona kweli, lakini yeye akitoka anayo. Tumeelewana? Itamwambukiza. Hizi maskani wallahi ndio chanzo. Yaweza kuwa nyumba mzuri, wazazi wanajitahidi, lakini yule kila akipita moshi, jamaa unamwingia kidogo kidogo, asema siku baba akifa nitapiga na mimi, siku nikiwa na maisha yangu mimi najitegemea, yaonekana raha sana. Marafiki wabaya ni sehemu kubwa katika uharibifu na kuleta yani madhara katika jamii zetu na katika miji yetu. 70 katika 100 ni marafiki maskani, 80 katika 100 ni maskani mbaya. Tunao uwezo wa miji yetu kuitengezea sharia zetu. Leo twasimamisha sheria katika mambo ya kuivunja dini, hatuwezi kutengeza sheria za kutengeza maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Kila mmoja wenu aangalie nani wa kumfanya rafiki. Ukiandamana na mbaya, na wewe mwisho utakuwa mbaya. Lingine ni adamu tafkir. Jamii yetu haina tabia ya kufikiri. Jamii yetu tunaleana malezi ya kuambiana, kuamrishana, tufanya hiki usifanye hiki. Lakini ukiangalia mfumo wa Qur'an, wazazi walikuwa wakizungumza na watoto wao wanampa sababu, si ndio? Yakubu amwambia mwanawe, usiwatolee habari hawa, la taksus ru'yaka ala ikhwati. Kwa nini? Fayakidu laka. Hakumwambia tu we hii habari usitoe kwisha, hapana, amweleza sababu, fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun. Hatuna mfumo huo sisi, kumlea mtoto kwa kufikiri. Sisi tu, mambo yetu twajifanyia, yani ni kulipuka tu, ukiamua lafanyika lafanyika.
Laweza kufanywa jambo kubwa, kisha watu wakaenda wakakwama njiani, wakaulizaje, upangae sasa, upangae. Ilikuwa mupange kabla hamjafanya nini, hamjafanya, sio mfanye kisha mkwame. Wenzetu wakifanya hayasimami, kwa sababu kwanza huplaniwa, alafu yakafanya nini? Ukifanya kitu bila kufikiri, mara nyingi utadhurika. Kuna bwana mmoja alikuwa akiishi na mamake, chakula chao huuza maziwa na ng'ombe wa maziwa. Sasa kukawa kuna ng'ombe mdogo yule, naye amepata mimba usiku, akawa wakati wa kujifungua, akamsumbua sana mpaka karibu alfajiri ndo akapata mtoto. Sasa baada ya kumzalisha yule ng'ombe alfajiri tayari akakimbilia msikitini. Nyumba yao lazima aruke barabara aingie ndani kidogo. Alipokwenda kuswali, ule ng'ombe amewazoeza vibaya, wamemzoea. Yeye akitaka kumfanya lolote le ng'ombe humgusa hapa kwenye uso, bapa la uso. Akimpiga mara mbili ng'ombe yuamtii pale anapotaka anakwenda. Akenda akaswali, kutoa salamu, asema nkalipize usingizi, sioni, katoka mbio. Akija akakutana barabarani, kuna pickup jamaa watakumpandisha ng'ombe kwenye ile gari kumpakia. Ng'ombe hataki, melala chini kabisa. Akija akamwambia, hawa waruki kwangu wanyama hawa. Akampiga pa, kumpiga ng'ombe akasimama, akaingia ndani ya pickup, akimburuta ng'ombe naye ameingia. Huyo pickup ikaenda. Akifika mamake walia, mwambia mama kuna nini? Anambia ng'ombe wetu ameibwa. Asema ninampakia mwenyewe. Tumeelewana? Nasaidia waizi kumpakia mwenyewe. Kitu gani hakufikiri kwamba hivi ng'ombe wote akiguswa hapa wananitie, huyu hanijui, kwa nini? Mbona akafikiria, mbona kama wa kwangu huyu. Yeye atakujionyesha bingwa. Na watu wengi, vijana wengi huingia kwenye matatizo kutaka kujionyesha yeye ni asa. Kama nyinyi mwanza na moja piga tatu, tumeelewana? Nyinyi mwapiga moja, mimi naanza na tatu, akifika tano mshalipuka kwa masikioni huko, eh? Fikiri kwanza, usijiingize tu kwenye mambo. Angalia huyu anaifanya hivi, ana thamani gani katika dunia hii? Kwa nini nifanye na huyu namuona madhara yake? Kwa nini tuwe hivi? Fikiria. Kukosekana kufikiri na ni mafundisho ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, kitaka kufanya jambo zingatia mwisho litaleta natija gani, sio kufanya tu kwa kuwa watu wafanya, mwisho utalia kwamba umeingia kwenye watu wabaya na kutoka tena haiwezekani. Muda umetupa kishogo kwa yaliyotokea. La tano ni watu kutoamini ghaib. Vijana, wallahi vijana wenzetu walifaulu kwa sababu linalokuja walikuwa wakimwangalia Allah. Swali mwisho. Vijana wetu tupate mifano ya vijana wema. Walikuwa wema ndio wakaweza kunusurika. Wanachokitaka kukifanya wanamwangalia Allah, yuaniona Allah anajua. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Ukimweka Allah kifuani ukampenda Allah na mtume wake, wewe utaupata utamu wa imani. Thalathatun man kunna fihinna wajada halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Angalia kijana apewa mtihani, yuko jangwani, achunga mbuzi wengi, aambiwa riwaya nyingine asani Ibn Umar, wengine asani Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, amwambia tuuzie mbuzi mmoja. Sema sio wa kwangu, mimi mtumishi tu. Lakini huyo mwenyewe yuko wapi? Yuko mjini. Atajuaje huku ukituuzia mmoja? Asema kweli yeye hajui, lakini Allah anafanya nini? Najua.
Sasa huku nkuchinja mbuzi, wewe wamchinja mtu shekhe, hujuoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min iraqati dami muslim, kuondoka kwa dunia nzima ikaangamia ni jepesi kwa Allah kuliko mtu kumwaga damu ya nani? Ya mwenzake. Wewe unamwaga damu ya mwenzako ambayo Mtume asema heri dunia mzima ikaisha, kwa Mwenyezi Mungu hilo si kubwa kuliko wewe kumwaga damu ya Muislamu mwenzako. Vipi iwe rahisi kiasi hiki mpaka imekuwa ni kama kawaida, ukifungua habari, ukifungua simu wapata Lamu watu vijana wamefanya nini? Wamechinjana na mapanga, wamefanyaje? Vipi, imekuwaje hivi? Wewe wafikiria Allah hakuoni? Wasema ule samaki ndo ana moja aweza kuwavuta wangapi? Manake kile chambo kikirushwa kimeza ameondoshwa, kikirushwa tena yule mwingine aseme ah, mwenzangu alipokula alibebwa. Ah, na yeye afanya nini hapo hapo. Kwa hivyo kwenye tamaa unaona mtu anadondoka na ute, wasema karawe hizi, alafu na wewe unakula vijiwe. Sasa tofauti kwa samaki tu, umeelewana? Katika tamaa unakuwa kama nani? Kama samaki. Lakini katika matatizo unakuwa kama paka. Wasema yule paka unamlea, wala tonge wewe mmoja unamwekea ye, lakini kwa bahati mbaya mkanyage mkia, atakuacha eh? Sasa na wewe katika dunia hii kwamba mtu ule wasema nini, teach for mimi nasema teach for nyau eh? Ushakuwa paka wewe eh? Tumeelewana? Wewe paka tu. Mumin ni yule ambaye anaweza kufikiria akasamehe. Ona, tumeelewana? Akamlekeza, umenikosea bwana, ah, samahani. Lakini wewe ukikosewa, wewe wakosea mara 10, wewe paka. Tumeelewana? Katika kisasi unakuwa kama mbwa mwitu. Nasema mbwa mwitu, kondoo alizaa mtoto wake karibu na mto. Yule mtoto akaenda kunywa maji pale, mbwa mwitu yuko na yeye anakunywa maji. Kwa heshima ya kondoo akaona lile vumbi laja huku kwa huyu mbwa mwitu mzee, akarudi huku ili asipate vumbi huyu anywe maji safi. Akamwambia hata ufanyaje, mimi nakula tu, wewe ni chakula cha mboga tu leo. Akamwambia ninakufanya nini? Ambaye umenitukana juzi. Akamwambia mimi ninazaliwa asubuhi. Ambaye basi babu yako bado kisasi kipo. Umeelewana? Sasa tuishi kama mbwa mwitu, visasi tu. Tumeelewana? Hujaokoka kama si wewe nani? Babu, nakula. Wanasema dhaifu kama yote hayo makubwa, ukikosa kufikiri unaweza kuwa kama mamba. Wasema wale mamba anachoka kwenye ziwa, akatoka nje pale bank of the river ili naye apate joto, lakini kuna swara, kuna nani wanakula nyasi. Mara kumeanza kirasha cha mvua, wale swara nani wote wakimbia kwenye vichaka wajifunika nini? Mvua. Na mamba naye twi kwenye maji ajifunika marasha ya nini? Umeelewa? Eti na yeye amekwenda kujikimbiza kwenye nini, lakini amekwenda wapi? Sasa ndio hao muone mtu, we mbona wala hivi vitu kwa stress bwana, ukipiga hii kidogo, ah, mamba wewe ndio unakwisha. Tumeelewana? Stress zitaondoshwa na moshi kweli? Tumeelewana? Maisha haya yataka kufikiri jamani. Muhimu zaidi ni tujue kwamba sisi tumuogope nani? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat. Hapa tutaondoka, hakuna ubabe hapa, hakuna ubabe, hakuna siri unaoifanya. Innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi yati biha Allah. Hakuna chochote unachokiweza kukifanya hapa ila ni kujitengenezea wewe. Ima unaitengeza raudhatun min riyadil janna au hufratun min hufari an-niran.
Nitakomea hapa kwa ajili ya shekhe. Tuna mashekhe hapa. Ustadh, karibu yake tufungie darsa. Ustadh Bakathiri huyu ni katika washauri wangu katika masala ya malezi. Mwaka jana tulikuwa naye na tukafanya project fulani fupi, sijui mwaka huu pia naona tutaitumia hiyo fursa inshallah. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ambariki na awape umri mrefu ambao wataweza kuihudumia dini hii ya Allah tabaraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika sikuketi hapa kwa sababu ya kutia taaliki yalozungumzwa na Sheikh Hassan, kwa sababu ni maneno yalofahamika, na lau kama tutaongeza na mengine itakuwa tena ni kuharibu. Bora tuyaache vile vile namna yalivyo, kwa sababu yametuingia na yamebakia, sio kuwa yameingia kwa huku yametoka kwa huku, bali yameingia na tumeyafahamu, na sasa lilobakia ni kuyafanyia kazi. Isipokuwa tu kwa muda huu mchache uliobakia, labda tukumbushane zile nukta alizozieleza moja baada ya nyingine, kwa kuzitaya tu, kwa sababu tukitoka hapa kila mtu ayue kuwa leo Masjid Madina Sheikh Hassan amezungumza nukta fulani na fulani na fulani. Mimi nimechelewa kuhudhuria kwa sababu nilikuwa kwenye tausia ya msikiti wa Rodha, lakini nilipoingia nimemsikia ametaja nukta, nimezinukuu hapa sita, yani zile mada maudhui sita ambayo amezungumzia. Sasa ningependa kila mmoja labda atae ile ambayo aikumbuka, kila mmoja atae ambayo aikumbuka. Kwa mfano mimi nilipoingia, nukta ya kwanza amezungumza kuhusu umuhimu wa elimu, kuwa elimu ni katika suluhisho la matatizo ya zipanga zinazoendelea katika mujitamaa wetu. Vijana warudi madrasa kusoma, wakirudi madrasa kusoma watamuyua Allah subhanahu wa ta'ala, watamuyua Mtume sallallahu alaihi wasallam, watayua birrul walidaini, watayua haki za jirani, watayua namna gani ya kuishi na urafiki. Hiyo nukta ya kwanza amezungumza kuelezea suluhisho ya matatizo, kwa namna gani tutafanya muhadhara, tufikirie namna gani tutafanya muhadhara kwa kuwalenga mabarobaro wa Amu, yani tufanye muhadhara kwenye msikiti iwe ni mabarobaro tu hapa Amu. Wengine watahudhuria wazee na wageni, lakini msikiti uyae mabarobaro wa Amu. Tutafanya vipi kampeni hiyo? Na hapa tunaye ndugu yetu Fahad, tunaye ndugu yetu Yahya Ahmed Sheikh maarufu Basode, tunaye Ustadh Omar hapa, na wengine kina Sheikh Mahfudh hapa na Alhaji Kasim Shahare. Tuketini tufikirieni namna gani tutapanga muhadhara ambao utahudhuriwa na mabarobaro wingi wa hapa, mabarobaro wasiopungua 200 ndio tutawakusanya kwenye msikiti mmoja, tualike mashehe kina Sheikh Hassan na mashehe wengine, tuzungumzeni na wao pia mabarobaro, tuwape nafasi ya kuzungumza, kueleza matatizo yanayowakabili, tuangalie suluhisho ni gani. Inshallah taala tukiweza kufanikiwa hilo itakuwa tumepiga hatua kubwa sana inshallah taala. Sawa, Ahmad Yahya Ahmed Sheikh.
Fikra kama hiyo itakuwa bora zaidi. Sisi kwanza, kabla hatujawalika watu wa nje, tuwe tutatembelea maskani na kuwaambia maskani, kisha ndo tutapata nafasi ya kuwaleta msikitini.
Sawa, inshallah tutaketi tuangalie namna gani tutaweza kutekeleza fikra hii inshallah taala. Mpaka hapa tumshukuru sana Sheikh Hassan, ingawa ni jambo lake na ni kwao, Lakini tusiposhukuriana sisi kwa sisi, hakuna mwingine mwenye kutushukuru, na tukishukuriana ndio kupeana moyo. Kwa hivyo wallahi alhamd, muhadhara ulikuwa ni mzuri wenye faida, tumefaidika sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujaza kheri, atakufungulia mambo yako, atakulindia familia yako, na sote pia tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kheri, kila hatua tulioipiga iwe ni thawabu na kufutiwa madhambi. Mpaka hapa nitakoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemaliza hafla yetu kama hini. Inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kila la kheri. Na pia kama alivyotangulia ustadhi kusema, kumshukuru mgeni wetu, ametoka mbali, ametuweka sisi namba 1, akaona ni muhimu afike tuongee na sisi, na ametekeleza ahadi yake, na Mwenyezi Mungu atamtimizia kila analolitaka inshallah. Na kama alivyosema ustadhi, hapo ukiangalia sana hapa msikitini, ukitoa wanafunzi yani baadhi ambao ni wageni wamekuja kusoma ilmu, utapata sisi tuliozaliwa hapa ni wachache sana, na sio walengwa wakuu. Wale walengwa wakuu wengi hatunao hapa ndani ya msikiti. Kwa hiyo tumepewa challenge na ustadhi, tutaketi inshallah na tutapata wakati, angalau dunia kupeka mbio, lakini tutatafuta wakati, tutakaa chini, tutafikiria wazee wetu wako hapa, viongozi wetu wako upande mwingine, tutawalenga vipi vijana zetu wapate, ili tupunguze matatizo ndani ya mji wetu. Kwa hivyo tunataka kuwashukuru nyote, takta ya maina waliokuja, kina Alhajara, kina We Can Together, channel za riadha, nyote na nyinyi mliacha shughuli zenu, mkaona si muhimu kuangalia TV, si muhimu keti maskani, si muhimu, mkaona kumsikia Mwenyezi Mungu ndio jambo muhimu. Na kuna faida kubwa kumsikia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anambia Mtume, washuara yattabi'u humul ghawun. Mara nyingi watu wenye kupambaza watu ni wale waliopotea ndio huwafuata. Mwenyezi Mungu akamweleza tena, alam tara annahum fi kulli wadi yahimun. Wewe angalia katika kwenye upumbavu pakutema mate wa hakuna. Ukasikia tu kuna mwimbaji yao, yeye ataimba saa 7 lakini saa 4 jamaa na mongo yake ashaketi maskani, kwa ile hamu ya kumpatolea mtu amsikie. Lakini kifika kwa Mwenyezi Mungu penye ukweli, watu hawataki ukweli. Na Mwenyezi Mungu ametuambia wakenda huko hana la maana, wa annahum yakuluna ma la yafalun. Yeye kwambia halali mwekee godoro kama halali ni ukweli. Yeye huimba kwambia hali mwekee sinia kama hali ni ukweli. Ukwada wewe bure tu kwamba yeye hali ataweza pande hiyo ashuke ashikendia tena kimo mfukoni aondoke. Sema ndio ustadhi kwambia wewe ukiondoka hisabu faida yako nini? Kichwa kitakuuma, usingizi, hiyo faida yako. Na ukiinuka asubuhi shilingi 10 ya Panadol huna kwenda kununua kwa sababu ya kichwa hukuuma. Kwa hivyo mambo kama haya ndio mambo ya kheri. Ustadhi yote tumefungua rasmi, tumefungua, tunashukuru tumefungua na yeye. Na kila Jumapili wataendelea, na tunania mara hii tutasongea Kashmiri, Bombay, Kandahari, Gadeni, pole pole tu, kila tukipata mgeni, tukipita tena usichoke ustadhi. Hali si mzuri, tukipita tena ndo tena ndo tena ndo na tena, kwa sababu tunataka kusikia maneno mazuri, na wengine pia tukiwapata tutawaita ili tuweze kusaidia jamii yetu na kuokoa umma wetu inshallah.